Bobby Bob ni aje? Microphone yako haimove, so either umejimute.
His sound is not bopping.
Niko sawa.
Yeah, ni aje buda?
Saizi
Yeah, uko poa, uko poa.
fiti sana mwa.
Hiyo keja yako inakaa kama Kenyan engineering. Uko wapi? Hii inakaa engineering ya Kenya. Si ndio?
So
Ah,
Zi kitu fani.
hata paint.
eh?
Yeah, alafu kitu fani, hii layout ni very similar na layout ya studio iko nini?
Eh,
Si ndio hiyo? Unacheki mlango, ile dirisha pale.
aya.
It's very very similar na yeah.
Oh, kale ka exit ka emergency ka nini kitchen.
Yeah, so I'll be surprised if this is not Kenya.
Mnafaa
Uko Kenya, si ndio?
niko Kenya, Thika Thika.
Aya.
Unacheki, yeah. Hii engineering ya Kenya tunaijua.
Wetaithie.
Hapana, Thika.
Just Thika town.
Na Thika town, yeah.
Okay.
Buda, engineering ya Kenya tunaijua vizuri kabisa.
Eh.
So Thika inasemaje?
Ah, Thika iko fiti. Iko fiti.
So ni ukweli kuna hippo on the loose ama hiyo ni story?
Hata hiyo story unajua mimi I work from home, from the house. Saa sijaisikia bado, nimeisikia na wewe mpaka nikaanza kuitafuta kwa mneti.
Yeah. Umeenda kwa nani? I think Gaitho ndiye alikuwa ameishare if I'm not wrong. Let me see.
Nimejaribu kuicheki cheki, sijaiona bado.
Because I took a screenshot. Let me see. Let me see. I took a screenshot of the hippo. Kwa hippos in Thika. Was it? It was not Gaitho. Kuna ka hippo jo kanono kanakimbia. Alafu msee iko kwa ndai.
Nimeisaka,
So swali ni why would someone lie that it's Thika? It wasn't nani? Acha niangalie jo.
nimeisaka.
Oh.
Lakini okay, mi kaa sasa nimezoea kwa work from the house, mi hutoka masaa tu ma Sunday, so sijasikia sikia na wasee.
Yeah.
Ah, lakini usitoke kuconfirm.
Lakini
Yeah.
sawa sawa.
Eh.
Hiyo haikuwa Gaitho kumbe.
Inaweza kuwa
Damn, who the hell was it? Who the hell was it? Haikuwa Gaitho. Okay. Alafu mimi na ujinga wangu when I took the screenshot nili make mistake cause nimechukua tu hiyo part ya hippo, sikuchukua.
you didn't take the handle.
Ilikuwa nani? 17 hours ago Francis Gaitho, hippo spotted in Githunguri Estate. Thika Sports Club last night.
Eh.
Githingiri.
No.
Yeah, Githingiri.
Yeah, oh, si Githunguri, ni Githingiri. Yeah, hiyo.
Oh. Oh, hippo was spotted kwa sport.
Yeah.
Kwa sport club.
Yeah.
Okay.
Yeah, so hippos zilikuwa spotted Githingiri jo. Alafu ati nani Eric Oyugi jo ameanza jokes ati hippo na si Gaitho. Nasikia hiyo hai. Buda jo, Gaitho ni boy wetu mimi na wewe.
Eric lala jo. Eric is past your bedtime.
Lala lala. Alafu Vincent najua unanisikia. Internet yako ni mbaya mpaka iko yellow. That's why you keep dropping and coming back. Mr. Ujerumani Serone ni aje?
Ah, niko fiti, niko fiti. Sina pressure.
Oh, uko nini gani Germany? Germany uko place gani?
Ah, niko Berlin, niko Berlin.
Uko Berlin. Okay. Ukikuja Kenya si hatuwezi kataa nyama. Hiyo unaweza kataa nyama kweli?
Z man, Fogo.
Ah, si fogo bana.
Yeah, so si fogo jo.
Tuende kwa shamba huko tuchinje mbuzi, my friend.
Kuna place.
Hata ni sawa, hata hiyo shamba ni sawa bado.
Oh, okay.
Hizi story za fogo achia mafala akina Biden bana.
Yeah, 'cause Serone ni jina ya Kimasai ama?
Ah, unajua hatujuangi ocha kwenu inakuanga wapi. Ni location ndio yu tuleta kwa Fogo, lakini ukiamua tuende ocha hatuwezi mind.
Ah, Serenade.
Tunamuuliza Serone ni jina ya Kimasai ama ni jina ya Kikale?
Hapana. Mi hushuku lazima budangu alikuwa na ka ex kamkale. Juu budangu ni Mkisii, so na niko na jina Wakale inakaa tu weird.
Yeah. Oh, okay. Damn, yes, sijaisikia. 'Cause mimi nimeassume tu ni alafu kwanza vile umebonga juu ya nyama nikaassume.
Seronei, Karonei.
Ah, Karonei ni, I think it's Nandi if I'm not wrong.
Oh.
Yeah, but sasa from the way my dad alikuwa amenishow yenye iko inanimekea sense, so I'm named after There used to be a very popular lawyer back in the day, alikuwa anaitwa Seronei, I think.
Mm.
Yeah.
Yes, I remember. Who the hell was it? Something.
So na najua Moi alimfanyia ile kitu.
Acha ni search Seronei.
Yeah. So my dad alini name after him, and then Matoke of course ni watu wa Nyanza huko. Yeah. Anyway, niko Berlin, Berlin iko fiti. It's almost summer today, so we are doing well.
Yeah.
Niko huku na my family, so tuko tu sawa.
Yeah. Umekuwa huko for how long?
Ah, by the way, nimekuwa hapa for 2 years, give or take. Juu nilikuja hapa 2022 February 3rd. So ni 2 years, 2 years, 2 months, give or take.
Okay.
Yeah.
Kukoje Ujerumani?
Buda, huku si nchi ya mama yako, my friend.
Mm.
Yeah, I would say inakuanga better.
Mm.
Hii nitaongea kaa wanaume juu najua wanaume wako hapa. Kama uko peke yako, uko single, it's a great place.
Mm.
But kama uko na watoi, I would rethink coming to such a place. Juu I'm not saying it's bad, but your adjustment, especially kama uko na watoi wenye wako na wako school going, ni quite an adjustment. Alafu unajua there is something in as Africans and people come from a warmer climate tunasahau ku appreciate. Weather yetu ni fiti sana, and then and because the weather is so good, the people are so friendly.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
Mm.
Huku wasee wako grumpy, my friend. I'm not saying that you can't make great friends, but inakuanga a bit grumpy. But the one thing I like about it, na naweza encourage mtu yeyote,
Single person.
single person preferred,
Mm.
kuna opportunities, my friend. Ah, kazi inakanga tu, umelala tu hivi kazi inakuita. And you can do anything.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo the good thing about it. Like jobs iko, it doesn't matter how old you are. Unajua like especially for a man ukiturn towards 40, maybe job imekatika and then unaanza kufikiria, what am I going to do? Huku unaweza switch, my friend. Nimeona people wenye walikuwa wanafanya construction, mtu ameamua kuswitch amekuwa software engineer. Na gava inakupea do.
Yeah. Oh. Okay. Okay.
Inakupea do, inakupeleka shule, inakufanyia kila kitu. So like it's a beautiful place. Alafu especially for children, wana I don't know, ni kama kuna place when we grow and become adults, kuna kitu si uflip because watu hiyo wanakujanga wana fall in love with the place, like they learn the language. Ngumbaru, ukikuja na hii age yetu mazee, ukiingia uanze kulearn Deutsch inakuanga tricks kiasi, but
Mm.
See, I think ni thoughts. Unajua tuko na too many thoughts running in our heads. Like you have bills, you have what you have.
yeah.
But unajua mtoi, they live for the moment.
Mm.
They live for today. I take it. So it's they enjoy life more.
Mtoi hata ukimuuliza alifanya nini jana hakumbuki. But because my son alikuja hapa akiwa how old? Alikuwa 5 years. Ameshika lugha, anaongea, ako shule, saizi ako grade 1, he's doing well.
Oh, okay.
Brother yake mwingine alikuja hapa akiwa na crawl, he's also doing very well. Speaks the language, kila kitu.
Anaelewa lugha pia.
Anaelewa kabisa, ukimwongelesha. So for children wako very adaptable, but for adults, I think adults we of I think I know the problem. We tuko raised in a society whereby like you have to really control the environment around you. Unaona? Oh, sijalipa bills, you start worrying about it instead of maybe asking for help.
Yeah. Yeah.
Oh, sijafanya hii, we go out there. Ukiangalia the way how white people are raised, If they need help, they'll ask for it. Hawaendi kukaa hivi afikirie 2 minutes, 5 minutes ati if I'm going to ask for that help, it will make me look a certain way. They don't care about that. If they need help, they need help.
Yeah.
No. So hiyo hapo ndio penye culture yetu fail.
Okay.
But all in all, niko fiti. I'm happy to have this conversation with you.
Yeah.
Sawa sawa buda.
Yeah.
Tunashukuru.
Anyway, yeah.
Bobby Bob. Acha tusikie Bobby Bob anatuambia nini akiwa Thika, the land of hippos, eh? So unasema una work tu kejani.
Mi work from the house plus kuna kitu ulikuwa unaongea mwafu. Sijui ama hiyo nikwambie behind the tent.
Yeah.
Ni nini? I offer IPTV services.
Okay, nini yako imekata, so tujasikia. You offer what?
Mwafu usikiki. Nimeona ukiongea.
You offer?
Nasema I offer IPTV services.
Internet yako ndio shida. Oh, IPTV. Okay. Hiyo lakini mimi niko sorted come to TV. Unaweza uliza Ian jo. Ian Kongu. Tuwe nini? Hao ni maybe wase wengine sasa walikuwa wanauliza.
Ni nini? Ni story na oh, ni story na nimesikia hapo hivyo na nini unatetea kina Peacock.
Yeah.
Story na Peacock.
It's just that
So kama hapa
Peacock Paramount muzitetea juu ya nini? I prefer signal ile it's up to mimi. Unajua IPTV I'll rely on an intermediary, eh? But akina Peacock najua I rely on myself.
Yeah, but you see like my platform, yeah, like
Alafu sikiza kitu kingine, alafu mimi quality, Mr. Ian anajuaga like quality really matters to me. So with even Peacock was supposed to go 4K this year, they didn't go 4K, but I'm sure by next year atakuwa 4K.
Yeah.
Niko sure Euro this year niko sure itakuwa in 4K. So that really matters to me. Unajua kuna msee anataka tu kuwatch game. Mimi I just don't want to watch the game. I want to like
yeah, sure. Like on my platform, juu ya our internet and all, kuna okay, kuna movies, kuna series, kuna hizo game kama tunafanya na 4K depending on your end na net on your end.
Yeah.
So unapata most of us kama vile ulikuwa unasema net of us kama hapa locally hapa Kenya, net kuna net as in 4K kustabilize itakusumbua. So most likely
Ndio nakwambia.
kwa link tukiweka tunaekanga ikiwa 4K kama internet yako iko 10 1080 pixel na 720. So dependingly sa ita choose on your end. Kama net yako iko haiko a bit stable, inakupea option ya kugo depending na your speed internet.
Okay. Hiyo ni ndio nakwambia hii information yako, ndio nakwambia hii information yako ni very important for wase wengine hapa, which kaa kuna msee anataka, but Ian huwa atakwambia, Ian atakwambia like he come to TV Buddha, like I don't think I need any help, like I have too much content, like I have alafu mi unachiki vile from wewe IPTV Max yako naipata through, mi napata Max through Max, napata Peacock through Peacock, napata Hulu through Hulu, napata, so niko na hizo apps zote kwa Apple TV and I just flip through them because I also enjoy ads za States a lot, because especially as a ulicheki kama last week mi na Zack tulikuwa tuna discuss ad fulani ya, what was the ad about?
Ni something inaweza kutumia on your end, you can see. Na yeah, si help.
It was about skin. I think it was skin irritation.
Mhm.
So that such things really matter to me as a podcaster. So that's why sitakagi hizi nini za third party, because they cut out ads, they cut out unless it's a live event, zinatoaga vitu mingi sana zile.
Nakushika. Nakushika nakushika mwa.
Yeah, so ndio nakwambia sikatai hustle yako, nakwambia usini advertise because I'll never come to you.
Sikuadvertise mwafu.
Advertise to us, advertise us wengine. Ndio nakwambia. Yeah, talk to them, si mimi.
Oh yeah.
Nacheki, ambia huyu msee ashare link yake ya packages za IPTV.
Nile nishikane na iko nini kama niko advert, I can naweza nini tupa kitu and then we can say as I get client.
Oh, okay.
Yeah. So nilisikia nikianza story nilisema behind the tent.
Sawa, hiyo sawa, endeni behind the tent.
Okay. Hiyo yes.
But I offer IPTV services here
Yes.
But still, skiza, still ni Ukiwa hapa, I'd rather bonge tu na wase uambie kilo na provider behind the tent, because behind the tent pia for sisi tutaangalia majuzi kwa tunawak na DStv na tukiwe ni direct competition to DS, we stand to benefit more.
locally. Because I used to work from DStv.
Yeah, nakwambia as Iko Nini we stand to benefit more from DStv than wewe, so I'd rather we advertise this on live, but nikikudanganya ati tunaweza as Iko Nini tunaweza endorse hiyo, itakuwa hard, unaelewa? So bonga na hizi raya, kuna msee hapa na cheki, ambia huyo msee ashare link yake ya packages zake za IPTV. You see, those are the people to talk to, but sisi as Iko Nini itakuwa hard ku
Ah, nice.
Yeah, because si ni direct
advertise IPTV, unaelewa?
Nimeshika.
feed. Ni direct feed, yeah.
Nimeshika.
Yeah.
Ah, wazi wazi mwafu.
So but ni poa, mi hufurahia sana kucheki wase, yeah, wase wanajua kutumia technology, like usilale njaa and technology is here.
But yeah, good. It's good thing you're doing.
So ni poa sana, especially nikisikia msee yuko Thika anafanya hivyo, lazima nikusalute jo. Sawa.
Poa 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 poa.
But you can still share.
Yeah, Bobby Bob. So kuna link, share link.
You can still share. Share link right now.
Sawa.
Macheki mtu amesema share link.
Sawa, naishare.
Yes, usihepe na usikauja share link. Share it hata bado ukiwa live ndio tukiona tu nini.
Nitashare.
We have yeah.
Kuna msee anaitwa Vincent, internet yako iko mbaya sana. Iko chini internet yako jo, huonekani, unashinda ukidrop. Yeah, alafu nani? Serone, Ujerumani, Bayer Leverkusen, are they making headlines? Is it a big story?
Oh, actually watu hudhani Bayer Leverkusen ni katimu kadogo. But from what I understand, it's just that they have not won the league for quite a long time. So this time round wamewin.
I think this was the first time.
Is it 11 years?
It was the first time ever.
Hapana, waliwin because it's an old team.
See, it was the first time ever.
If I'm not wrong, it's a pretty
On 11 years since Bayern.
Yes. Bayern have been having a nini.
Bayern.
Okay.
So Bayer Leverkusen, I think this is their first league title, if I'm not wrong. Let me see. First league title. First league title, I think, if I'm not wrong. I saw something like that. Nani ni crazy, man. What's his name? This dude.
Alonso. Fernando.
Yes.
No, Alonso.
Bayer Leverkusen.
Fernando Alonso.
Sikia hii. Ilikuwa on the Bundesliga website. Bayer Leverkusen are 2023-24 Bundesliga champions. Bayer Leverkusen are celebrating their first ever Bundesliga title after beating Werder Bremen. Yes, ilikuwa their first ever.
Wow.
This is the first time they've won it.
No, but
So it's a big team, but they've never won.
Yeah, it's a big team because ni team ilicreatiwa
Yeah, so it was
Because nakumbuka Lucio.
1904.
Nakumbuka Lucio? Brazil. Used to play for Bayern. Yeah.
So ilicreatiwa, it's been around for quite a while and wako very well funded.
Yeah. Hey, 110 years.
And
Anthony Mwaura amesema ni 110 years.
yeah. 1904 to 2024 inafaa kwa 120. Hiyo mathematics yake arudi apewe school.
120. Oh, yeah, okay.
Yeah.
120 years. Yeah.
Yeah, ni 120 years. It's been around for quite a while.
So Michael
But the one thing
Mbithi anasema
yenye unaweza find iko very different na huku, hata hizo kina Bayer Leverkusen sijui nini, like the way we get excited about hizi matches, international matches, huku hakuna shit ka hiyo. Huku mazee ni zile timu za mtaani, timu hata hujawahi sikia, sijui kwa division 5 hivi, but ikifika tu sato unaona tu wasee wametoka tu kwa mtaa wameenda kusupport timu yao. The same way we used to do back in the day. Ile time kulikuwa na kina Shabana, kulikuwa na kina Gor, kuna FC nini. Saizi the only team that seems to be working out in terms of fans na support in Kenya, of course, ni Tusker, AFC, Gor.
Gor.
But hizo zingine zote, hata Shabana niliona the other day walikuwa promoted to the Premier League. But hapo ndio place, hapo as Kenyans, hapo ndio place si tuna lose track. Hapa mazee, kila team inasapotiwa from the community. Oh, team haina field. They lobby the government to provide the field for them. They go train, they do the everything. Alafu unajua sasa ukifika sasa hizi teams zenye ziko top flight ni teams zimekuwa established for a long time, ziko sponsored.
Yeah.
Ka Bayer Leverkusen iko spared na Bayer Leverkusen iko sponsored na Bayer. Bayer is the biggest chemical manufacturing.
Is it an Oh, ni chemical manufacturing.
Yeah, ni yeah, they make almost everything from fertilizer to heavy machinery.
Okay.
So like wako na do. Hiyo ni as in sports tu ni a way ya kureduce taxes huko for them. Same thing na Bayern Munich. Bayern Munich iko sponsored by wako na in short wako na
Hiyo Alliance ama inakuwaga nini? Hiyo Alliance ama ni Allianz Arena.
Allianz.
the the stadium.
Allianz ama Arena.
Yeah, it's beautiful.
What is it?
Is it Alliance ama Allianz?
It's a very beautiful stadium in Munich.
Yeah.
Yeah.
So wacha pia ni share hii link na namba ya Bobby Bob kwa wase wamekuwa wakinisumbua hapa. Nataka kujua vile kuona. Wacha ni share hiyo link hapo.
Hata mi naifungua.
So alafu wacha ni shout out wasee kadhaa. Kuna Puritan 254 anasema niaje niaje mabudeng, hamjalala bado? Buda hatujalala jo. Asante for the super chat. Alafu Anthony Mwaura kama kawa, asante for the super chat. Alafu saizi tumekuwa joined na Brayo. Brayo ni aje?
Vipi?
Kwani huyu anaendesha gari wapi ni mchana hivyo?
Tuko poa, tuko poa. Huku ni America, America.
Salamu salamu tu. Alafu ku echo hiyo ya teams kusapotiwa na watu local leo. Penye huo jamaa ako passion iko, of course I think ni kama ni ya UK pia iko juu.
Yeah.
By the way, funny, like in Europe wana support local teams sana. Actually outside Europe ndo sisi husupport teams za hizo zenye ziko kaa Bundesliga, Serie A hizo. But huku mtaani inakuanga tu ligi za mtaa.
2018, 2017 to 18, 2018 ilikuwa huko northwest part ya hiyo nchi for one year. Na nilienda game ya Hamburger SV na walikuwa wanakuwa relegated the same season, but watu wamejaa na wako relegation, wako namba sijui hiyo ni 15 16, I think nakuwa na 16 teams ama ni 18.
Yeah.
Yeah, iko na yeah, 16.
Na watu wamejaa, so na hiyo timu inarelegatiwa, so hiyo passion ilikuwa ni madness. But sasa kuna stadium zingine zenye hata kupata ticket ni balaa, kama Bayern walikuwa wanacheza na United friendly same year, lazima uende kama 4 5 hours before maybe ndio uweze kunini. But sasa ukiangalia kama, but unajua hii ni system yenye imebuildiwa for tens of, unajua, decades, so sijui tutafika huko lini, itachukua time.
Yeah. Yes. Ukisikia team iko 120 20 years old, unajua hiyo ni crazy. Ni kama vile tu imesemekana like Gor na AFC Kenya, unajua fan base waga different. Alafu sasa tukikam kwa kitu kama Shabana at some point si tukiwa watoi, Shabana ilikuwa like a big team. 'Cause hiyo siku nakumbukaga, 'cause team za Kenya pia zinakuwaga na hiyo tribal backing. So kitambo nakumbuka ilikuwa AFC ni Waluhya, alafu Gor ni Wajaka, alafu Shabana ilikuwa gati wa Kisii.
Yeah.
I don't know how true that used to be, but yes, at that time Shabana was a big
Yeah, Shabana because nakumbuka when I was young, my dad used to take me for matches huko Kisii Stadium. But Shabana naye Don Bosco alikula pesa. Don Bosco ran the camp, the team to the ground. Hapo ndo alitoa hiyo pesa yake yenye anashinda ame nice nayo Lilian Muli. Huko tu ndo alitoa.
Yeah. Oh, ni gani tena hiyo? Oh, ule msee wa nini? Okay. Now nimekuunderstand vile umesema.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu tuna Baldi. Baldi ni aje? Ama ni Boldi?
Jamaa amefunika kichwa tunaona tu mandevu.
Si ndio nashindwa jo.
Mwaf, before afix sauti yake nini, Miskela kunafaa kuwa na part 2, si ndio?
Boldi. Yeah.
Oh, daktari.
Miss Kela, kile ili happen ilikuwa, yes, this is what happened. Like hiyo siku hatukucheck our sound nini, like space.
Oh, yeah. The memory.
So the interview was 1.5 hours, eh? But place tulikatia 48, hapo ndio card full, alafu tulinotice baadaye. So yeah, anafaa ku come back next week, so msijali, tutaendelea na hiyo conversation. Anarudi next week. Sawa. Yeah, Mr. Brayo, sawa. Yeah, anarudi next week.
Yeah, kabisa kabisa. Alafu sijui kama hiyo Alai pia sound ilikuwa inafaa iboostiwe kama ilikuwa sawa. Mic ilikuwa mbali na mdomo yake.
Alai ni kitu
Really?
I mean, hiyo ni according to mimi, sijui kama kuna mtu mwingine amestruggle na sound.
Alai, I think yes. Zizi, nimekam kunotice kitu moja. Device mtu anatumia umata a lot, and I hate when that happens, eh?
Yeah, ni
'Cause Alai, I'll be honest with you, Alai, the sound was so dirty, like ilikuwa na so much noise, eh? That I'm the one who cleaned the sound. So mi vile nili clean sound, nikapatia nephew wangu, inakaa aliassume since hii raha iko ina work radio, he does not need to boost anything, so he just used the sound the way. So that's the reason why iko low. So it had to be low for it to be clear. But kama, yeah, 'cause I don't know what's happening with our sound. Hata mi na Ian tumekuwa tukitry kufigure out, but all of a sudden kuko na feedback fulani, and we've really tried to figure it out. Imekuwa ikihappen like in the past one week, and it's really been bugging us. So because of that feedback, ile time tunaitoa inabidi hatuwezi, kuna kitu inaitangwa speech leveler, ile una level the whole speech. You can't use it because if you use it, the noise becomes even higher. So hiyo ndio conundrum tumekuwa nayo lately. So it's really messing with our nini, because even Savara, I'm the one who cleaned the sound, but this time nephew yangu I think ame boost. So nita make sure nimemuuliza kesho kama ime boost to the maximum, because I tried to boost Alai as far as possible without it distorting and becoming like unaelewa, like so niliona wase wawili wamecomment.
na pia device venye umesema device ina matter juu vitu mob zenu naona nikiwa kwa barabara, so nilienda nikamalizia Alai home, ilikuwa sawa.
Yeah.
I mean, unajua kwa ukiona kwa hizo unatumia hizo ma sound bars zinasaidia, but sasa kwa barabara najaribu kuweka volume yote, but still but wewe nakusikia. I mean, it doesn't matter hata kama sound iko low, of course wewe unajua kenye unafanya, but kwa maguest inakuwa balaa time mob. Na pia kuna watu wengine maybe ni ngumu kuambia karibia mic kama kitu kama hiyo.
Oh, yeah, 'cause yeah, move the mic.
Una assume
No, he was
No, I think
unajua kwanza former podcast alikuwa, lakini unajua una assume
alikuwa close to the mic. Alikuwa close to the mic.
alikuwa na move away saa nyingine from the mic.
alikuwa na move. So una expect mtu mwenye amefanya podcast akuwe anajua hizi vitu, so inakuwa struggle.
So I know. So I think issue ni kuna time kwa tunafikiria sana ku have this, like guests to have this, eh?
Sawa. Sawa.
But sa disadvantage ya guest kuwa na hii ni we end up now tuna need phone because tuna record na phone hii, lazima uingize kwa phone ndio ichukue sound, so inaenda up ikiwa a certain nini. But there's a way to also go around that where the guest can wear this and instead of phone kurecord, we use a different phone to just record the same sound. So yes, we'll think of that. Like every time tunatumiaga hizi vitu, it's interesting, but even after episode 300 there's still lessons to be had.
You're still learning. You're still learning.
'Cause you Alai, I don't know where the noise is coming from. It's really messed with my head. Like Alai, Savara, kuna hiyo and tumetry na Ian mpaka tukakuja tuka notice mics zikiwa on a straight line, they interfere with each other.
No, actually, tuli notice after live ya last Friday, you know? Yeah.
Yeah.
Because we
Alafu mmepost zote
After nini
sign out.
kama bado?
Yeah.
Ati?
Kwa YouTube mmeweka zote? Juu nilikuwa nataka kuuliza hiyo story ya mwisho mwisho tuwazi. Umeweka zote? Nimeimaliza, yes, kwa Patreon, but umeiweka bado moja kwa YouTube, ndio?
Yeah, part 4 ni kesho. Yeah, part 4 ni kesho.
Ah, oh, so sita nini, but ilikuwa ile tu story ya sijui aliongelea wapi, but ile ya ukamuuliza kama kuna hope na Nairobi, na venye as in unaweza sikia from his voice na venye anasema tu, venye anasema ni depressing.
Alafu yes.
I think anyone ameshaingia hapo, I think anaona.
Hiyo do ni more sana, inaweza change anyone.
Yes.
So inakuwa inataka, I think yeah, inataka either mtu akuwe na do, I mean Kidero, that's why aliweza. Inafaa ukuwe na do, usikuwe moved na anyone, ama ukuwe, I don't know, but Nairobi ni noma.
Yeah.
Sijui kama kuna imani na hiyo county.
Yeah, Nairobi.
Nairobi sorry. Nairobi inataka mtu ako very strategic, si mse ako like on the whim. Like for example, ile time wasee walichagua Sonko, of course ulikuwa uko very sure atakuja kudeliver, huyu mse atakuja kuwaste. Same thing na jamaa wetu wa Dimples. Ilikuwa pressure, like tungekaa chini tuchague mtu mwenye ako na content, either maybe Jim Nambaru or like mtu amehandle do. Unajua msee unakuja huku unakuwa like 100 billion, unachanganyikiwa, unashangaa unafaa kufanya nini msee.
Yeah, I mean 50 mic a day, wewe utachange hata kama wewe ni nani.
Unaget? Like utachizi msee.
Sijui itabidi ukuwe nini.
Kwanza like alafu especially because Nairobi haina problem na financing its bills. Nairobi has a lot of money. Inahitaji tu a good person mwenye ana understand how to channel the finances and mtu mwenye anaweza kuwa good leader. Unaget?
Yeah.
Ukikuwa good leader in a way that unaweza direct watu wako in like uwapoint towards how to make the county better. Hatufai kuwa na issue zingine, sijui ati oh, sijui jamaa alitu promise hapa moon, oh, watu wa primary watakuwa nakula lunch shule. Oh, sijui nini. Ah, it was so messy. And then the problem as a community yenye tuko na ni ile maana si uvotingi ka mbuzi. Like tukiambiwa tu sijui leo ni party gani imekuja ndio mainstream. Like tunaingia hapo kama ndogo modhi. Like tuna vote, tuna inakuwa ni ka six piece.
Yes.
Like hatu vote for the value that you want, tuna vote na emotion. Alafu saizi venye maze, saizi vile tunanyoroshwa na weather.
Yeah, tunakuwaga na za ovyo sana.
Au sijui nini, sijui ndio hizo crocodile zimetoka sijui wapi. Juu hatuna structures. Hatuna structures completely. And ni something yenye we actually need to address. The one thing I like about the E generation in Akam, Gen Z, as much as tunasemanga by the way wanakuanga hawashikangi rada ya vitu. The one thing najuanga na wanakuanga wametoaga emotions kwa vitu mob. Wana work na facts.
Yeah.
Kama kitu ina work, ina work. Kama kitu haiwork, haiwork. I think their generation will probably have it better in terms of
But kama watavote, kama watachukua kura, sio tu kwa, unajua, sio tu
Yeah.
oh, at some point in time, of course, watakam.
kwa mtandao, mtu avote pia.
Shida
Uliona, tumeona Sakaja juzi ameenda ametembea na unaona crowds bado ni mob, unashindwa sasa hawa watu wanalia ama wako sawa?
Yeah, uliona vile walikuwa wamemfurahia?
Yeah, I mean ni hiyo kitu unashindwa kama watu ni mafala, mi sijui, but unashangaa ni nini, ama maybe wamechotewa wako hapo, sijui.
But mara mingi I don't think hawa wasee huendanga kwa rallies wanakuanga ni watu wako job. I don't think unaweza acha job yako yenye una earn something uingie tu kwa rally. Juu hai make sense.
Watu wana majob.
Yeah, watu wana jobs, watu wana jobs.
Watu wana job, so yeah.
Yeah.
I mean huko ndo mahali unaweza tokea rally Monday, Tuesday, Wednesday na kuna watu time yenye unajua watu employable hawana kitu ya kufanya, so watakuwa
Yeah.
Yeah.
available for hiyo PS.
Wacha tuone kama ni Boldi ametengeneza mic. Ni aje buda? Yo. Okay, huyu hajatengeneza mic.
Yeah, Baldi anakaa kufanana huku US.
Mister Yeah, alafu hapa kuna Mr. Josh. Josh aka Cash App. Huwaga mtu wetu wa Cash App sana. Josh ni aje?
Poa poa, ni aje Mwaf?
Wewe unajua wewe ndio reminding wase Cash App ina work the same way Gadhima u remind wase Patreon ina work. Nyi wawili ni watu, nyinyi watu wa kutest. Wewe ni Cash App, mse ni Gadhima anakuwaga mtu wa nini, Brayo anakuwaga mtu wa Patreon, yeah.
Eh?
Ni wawili. So unajua kuna watu wanashindwa Brayo akibonga juu ya vile asha watch part 4, kuna watu wanashindwa.
Okay.
Hiyo ni aje? Hiyo ni juu members walipata the whole 4 hours. Poop. Alafu hao wengine mnapata nusu nusu. So Josh, kumekuwaje? US kukoje? Minneapolis?
Ah, Minneapolis kuko sawa. Ah, si unaona tu jua iko sawa.
Yeah.
Hakuna mvua mingi.
Yeah.
Kuna ka sunshine.
Yes, ndio nacheki. Minneapolis saizi ni saa ngapi huko?
Ni 5.
Oh, ni 5, eh? 5.
Yeah.
Oh, so iko nini? Iko 8 hours behind, eh?
Tuko Central Time. Yeah.
Okay. Hiyo ina make sense. So hii wiki yako imekuwaje?
Ah, wiki imekuwa poa. Somebody sent me a clip ati kulikuwa na Crocs West.
Crocs.
Yeah, oh, hiyo ilikuwa it was a funny joke. Haukuona ukizoom in na ni croc kiatu?
Oh, oh,
Haukuona ka kiatu? Yeah.
do sikuona.
Ilikuwa ka croc.
I didn't pay much attention, but another person also sent a video nini, kulikuwa na an announcement from like security agency wakisema ati sijui kuna snakes, sijui
Yeah. Yaani Chucho anatujoin akiwa kwa club, John hata haja mute mic. Wewe Mr. Munches. Mute mic bana, ukikatika una mute. Lakini Chucho ni mtu wetu sana. So ulikuwa unasemaje? Mtu alikuwa anakuambia?
ati no, I saw a notice from the police or somebody about hizo nini, snakes from a reservation that zilikuwa zimekuwa washed away.
Yeah. Oh, si. It was a rumor. It was just a scary, because unajua I've been to Museum Hill and I was to the museum, that is, and I was wondering like how does this work? Yes, it was a rumor. Even the museum itself wali release statement wakasema everything is secure. Hizo vitu waga secured. Kuna kuwaga na zinakuwaga na cover.
Okay.
Because I was wondering like hizi vitu zinaga cover, because unajua snake inaweza amka. Yeah, it would be super dangerous if there was no cover.
Do
Zinakuwaga enclosed. Zinakuwaga enclosed.
okay. Yeah.
Those slithery motherfathers.
Nilikuwa nimeogopa Ian atachukuliwa na hizo rao.
No, Z, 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 Z. I'm hip.
Yeah. Yeah, alafu unajua
Alafu kuna kitu kingine nilikuwa hata
yeah, kuna kitu kingine?
so kulikuwa na hiyo story, I watched hiyo video ya jamaa ko Houston.
Yeah.
I think to me we are dealing with two different issues.
Yeah.
Maybe the guy doesn't have a work life balance. Maybe he has a burnout, and it's normal, it's normal for people to have burnouts, but it's not really, it's not, it can be that bad that to a point where you want to discourage people from coming over or something like that.
Yeah. See, I think ye
It's just ni work.
mwenyewe alisema nini? What did he say? He said he's not discouraging anyone. It's just for him, he feels like, alafu I feel also like listening to Benson, I also felt the fact that he served in the military, kuna ile aspect ya PTSD that he's not maybe most probably dealt with.
Yeah.
Unajua hiyo PTSD, like the way he was saying they'd sleep, kuna explosion hapo. Najua. Alafu nini? Mr. Josh, una need
That's yeah.
Kuna mahali kuna feedback.
kununua nini? Inaitwa nini? Una need kununua wind guard. Phone yako inachukua, unatumia phone gani?
S23.
Coach.
Juu tunapepea.
Ni juu ya
Your phone, wacha nikumute kidogo nikwambie, your phone has the worst microphone yani.
Tunapepea.
Amesema ni Sony. Amesema?
S23 Samsung.
S23.
Yeah,
Yeah, but
S23 haina wind guard. That's interesting.
dude.
there should be a setting on S23
That's interesting.
No, niko na nini, niko na Bluetooth pia.
ina
I think your Bluetooth ndio inachukua noise yote. Inachukua noise kibao.
Okay, wacha nimeitoa.
Yeah, I don't know. Like inachukua hiyo wind. Hiyo
Nimeitoa.
unasikia hivyo? Okay. Wacha tuone kama S23 itakuwa better cause iko clear kabisa.
Nimeitoa saa hii ni iko aje?
Okay, at least in the meantime. Alafu Chucho tumekuona iko nini? Amevaa t-shirt iko nini? Wacha tubonge na Mr. Evans Njogu. Njogu nimekuwa nikimuona jo iko Hungary na iko hungry. Ana rusha hiyo. Na kuonaga tu unakatia online buda.
Ah, wewe wacha bana.
Unanikumbusha Evanso, usijali, unanikumbusha nikiwa age yako, nilikuwa tu kawe, nilikuwa na njaa. Hiyo hii ni age ya njaa. Hii ndio maliza njaa saa hizi. Maliza njaa buda.
Hapana. Like your place.
Ndovu ni senye.
Oni bamba.
Ah, zi. Hiyo stuff vile nilikwambia last time ni mchezo wa town tu. Like for me Twitter ni place like it's not a real world. Nakwanga tu hapo na enjoy na cheza cheza, so yeah, it's never that serious.
Yeah, nilicheck ingine ulitoa hii wiki. Ian, you would have been proud of Njogu. Unajua Evans alitolea dem, kadem kalisema sijui I miss something. Alafu akamwambia sijui what you are missing is vitamin me. I was like, damn dude, I can see you, man.
Okay. Indeed.
Hata nilikuwa nimesahau.
Indeed.
Yeah. Yeah,
Indeed.
Niko hapo tu,
ilikuwa kali, ilikuwa kali. That
Vitamin Njogu.
ni mchezo wa town tu.
was a good one. Huh?
Oh,
Hungary kukoaje?
Hungary kumetulia, weather sasa iko fiti, so yeah, tuko fiti tu, hatuna mambo.
Yeah. Oh, kwa sababu unajua imenikumbusha the last Euros ile ilipita, unakumbuka mlidraw na Portugal 3-3. It was a really good game. I didn't know that. Nakumbuka Euros 2016 or something.
Yeah.
It was like hiyo time ulikuwa huko umeenda.
Yeah, actually go sikuko huku bado.
Oh.
But yeah, even going into this Euros, wana feel wako na a better team in general, like no good like individual players, because when your individual players ni kidogo sana, kina Szoboszlai na wase kiasi kiasi wako Premier League na ligi za maana, but as a team wana feel wako na chance, so to them wana feel they can try, but I still think bado, but acha tuone, itakuwa interesting.
Yeah. Oh, okay. Okay. That's interesting. That's interesting. But yeah, I really found that to be whatever. Like your game bado naikumbukaga. Your game ya 3-3 ilikuwa game moja explosive tu kabisa. So kuna Chicho Manchis anasema iko TZ, so inakaa alikuwa anasikiza mabongo zake akiwa TZ hapo.
Ah, Chicho ko TZ.
Yeah, Chicho iko TZ.
Okay.
Yeah. Alafu Josh, umemute mic yako? Josh. Josh, umemute mic?
Yeah, nimemute. Nilikuwa nimemute.
Oh, cause ningetaka kujua, cause iko quiet, mpaka nikashindwa like but I think
Yeah.
Yeah, of course.
unafaa tu kutumia without nini. Usitumie hiyo
The
The wind is
Bluetooth.
Bluetooth.
silent.
Kwani unatumia Bluetooth?
Yeah.
Bluetooth gani hizo? Ni earbuds?
Ni no JBLs.
Oh, okay. Hizo damn, utafanya vile kwagi nimerank JBL, utafanya sana niachane na JBL kabisa.
but kwa but unaweza make provisioning in such a way that like you're able to hear through the nini, but you speak through your mic.
The earpiece and then talk through the mic. Okay.
Yeah, and it works very well. Yeah.
Yeah, cause even like me, for me to work, yani kunini saizi, yes, hizi natumia Bluetooth, so I'm listening through this, but I'm talking through this, so I understand what you mean.
Okay.
Yeah. And I think pia sisi as Iko Nini, till we figure out the problem with the sound, I think every guest will have to atakuwa kivaa hii as a backup, cause
Ah, the backup, yes. Yeah.
hiyo shida ya vuv inani stress kichwa, mi hata nimeshindwa. Tume move cables, cause there's nothing, kuna kitu yote tumechange kweli kwa hiyo studio hii? Hakuna,
No, there's nothing.
ilianza tu. So kuna time kwa nafikiria maybe mixer, maybe mixer imezeeka.
Ilianza na we thought before we moved to that, before we moved to the studio, it was an earthing problem. So we can move and we fixed that. So actually imerudi na floods. Sijui, ndio?
Yeah.
Mm.
Yeah, kitu fani imerudi na floods.
Yeah.
Alafu pia nimekuwa nikinotice like place yangu naona lights zimekuwa zikiflicker flicker hivi, so I think, yeah, so like
Zina flicker.
But
hivyo.
Maybe something has moved.
I think probably unahitaji voltage stabilizer.
I don't know.
But sasa kitu interesting na hizi mics ni if they are getting that feedback from something, they are getting it from zile lights hutumia, cause The mics themselves hazikuwagi anywhere na power, tunakuwa tunatumiaga backup power. So we use, sutumia inaitwa nini, Ian, tunatumiaga inaitwa nini?
Ile power
Hizi UPS.
Portable power.
bank. Power bank.
Yes, tunatumiaga power bank. So that just in case stima ipotee, we don't lose everything. So we normally use a power bank. So there is no reason for your feedback kukua. So I don't know, imekuwa kitu stress sana. Alafu sasa kitu funny ni leo niko nimeenda, niko na shoot podcast na the pilot Eric Mtiso, so itatokea kwa YouTube channel yake, and uses the same mixer as Sisi, zero noise. So yeah, so I think it's, I don't know, I need to, kama we ni Jomo Kenyatta University of inakuwa ni Agriculture and Technology, if you're looking for a job, if you can actually solve hiyo shida ya hiyo sound, tutakulipa.
Alumni.
Like if you can solve, because I think it's an electrical problem, like there has to be something that can be done, hizo lights frequency yazo iache kuaffect microphones. So that's going to take an electrical engineer. So kama uko JKUAT, buda, challenge yourself bana, usingoje kuandikwa kazi na serikali ya Kenya. Create solutions. Unajua au semaga the easiest way to start a business is to create solutions to existing problems. So yeah. So hiyo ndio nini, poleni kaa nimerant kidogo. So Mr. Evanso, hiza jo nimeanza tu kukuenjoy na kukatia. Wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu iko fiti. Student life, so semester inaenda kufika like at the end, so exams zinakuja kuja, so ni a lot of preparation, pia kubalance na job, so ni tricky kidogo but tuna survive. Nilikwambia I think nilisema, nilipost kwa last live, kuna msee nilimeet anafanya PhD chuo niko, Mkenya, aliniambia alianza kuwatch Iko Nini ikiwa na 8K subscribers, na alisema hiyo ndo the only thing when I'm keep sane juu
Yeah. Oh, okay.
Wow.
PhD, by the way, PhD huwa kanachemkanga huko, si mchezo.
That's insane.
Sikia hii hata kwa ufala.
Yeah.
Yeah, but yeah, PhD maisha kuna venye kwanza sijui kama ni country zote, but EU countries naonanga ni 4 years of publishing papers nini, so maisha ni ngumu.
Yeah.
So hata siku nilimmeet alikuwa tu ametulia anasikiza Iko Nini, niko like, I think hata kuna siku tulipatana naye kwa live akasema we nakuonanga library. So yeah, I feel like maybe sometimes, yeah, sometimes nyinyi mkirecord
Yeah, nakumbuka huo msee.
Oh, yeah.
podcast.
Kuna mse aliingia alafu alikuwa na kucheki. Yeah, okay.
Yeah.
Alikuwa tuko na anajiita mhandisi.
Lakini I hope hamkuwa mnafanya chenye Mwafa alikuwa anafanya kwa library.
Alikuwa sikia hiyo raya.
Hapana.
I was not a good student. Wewe acha mambo mingi ya.
So yeah, so sometimes manze podcast husaidia especially ku keep in touch
Yeah.
Yeah.
na like how things are going back home, especially ka msee yuko Twitter. Unajua kuna wenye tuko so active Twitter tunajua kinaendelea, but kuna wasee manze ni through podcast anajua like what's going on.
Yeah.
So yeah, endeleeni na kazi fiti manze, kazi poa.
Yeah. Thank you.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Asante.
Yeah. Nani ajiongea hapa? Ah, ni Baldi. Baldi alikuwa amesema hatusikii. Si unatusikia sasa? Yeah, bado hatusikii.
'Cause akina Evans na
Kila mtu anatusikia.
Yaani nawasikia, mnanisikia?
Seronei, si mnatusikia poa?
Niko fiti.
Yeah, tunakusikia, tunakusikia.
Mnanisikia?
Ni aje buda?
Fiti sana. Lakini sound iko na shida eh?
Yeah, ni vile inakatakata. Yeah, inakatakata.
Yako iko vile unabonga
But
Alafu iko na lag ina
yako ndio ina katakata.
yeah. Yeah, nika ina
Pole, pole for that.
So shida si side yangu.
Yeah.
Ni side yako. Ndio nakwambia
Zi, shida
Ama kila
pole for that.
iko side yako.
mtu iko hivyo.
Shida iko side. Zi, shida iko side yako. Wacha ni commute kidogo. Shida iko side yako. Hiyo 'cause ingekuwa iko place ingine tungekuwa na the same shida place yoyote.
Ina lag.
So achiki the fact Bobby Bob internet yake ilikuwa slow kiasi, but tuko tunamsikia. Serone German Engineering iko clear kabisa. Josh alikuwa iko nje but tuko tunamsikia. Chicho Manchis ana Sheikh Rasa TZ, so ametuchezea mpaka ngoma. Mr. Gadhima yuko nje, so internet yake ukatakata but iko poa still. Alafu Mr. Evans Njogu ashai test na Twitter, so iko sawa kabisa.
Leo nilikupostia speed zetu Huko Twitter.
Yeah, dude, damn. Oh, okay.
Ni ni
That's good. 400 is really good. 400.
400.
400, 400.
Hiyo ni 400
Yeah.
Okay.
down, up ni because watu wengi unyonga up.
Acha niangalie actually saa hizi.
Try kuangalia up 'cause yeah, jo, ndovu ni kuu jo.
Hizo speeds ni njogo. Hizo speeds ni njogo.
Na
Yeah, niko na ufala.
Acha tucheki speed za nini. But sasa kitu wagafani ni hawa kina waseka kina Brayo wako na speed zingine za ajabu yani, na hata wajuagi. Unajua msee uishi States anazoea that good internet hata anasahau.
Ajue kwa state gani.
Like Brayo, unajua speed zako za keja?
Ah, labda niangalie nikuambie, sijui.
Yeah, hata nani Josh, uko kwa wifi, ucheck speed zako utuambie.
Eh, niko Wi-Fi.
Unafanya speed test. Unafanya speed test.
Yeah, naweza fanya speed test.
Nyoga na speed zingine.
Yeah.
Fanyia utuambie.
Random speed test.
Sikia vile nimekuambia Safaricom wamekuwa kitu finya yani, wametu maintain because now most people wale wako na fiber wako hapa 20 na chini, 20 na 10. Sasa hiyo hizi speeds, I don't know. Just give us the speeds bana. Tupatie speeds mzuri. So nangoja kusikia hizo ma speed zenyu. Tukianza na Evans Jogo, both up and down. Msiangalie down peke yake. Nataka kujua up and down because down nini up au finya. Watu wengi ufinya hata nini? Hata Starlink wanafinya up yani.
Speed za hapa ni humbling. Zako ni ngapi mwa? Ama by the your place ni how much?
Oh, hapa nini? It's the nini?
Wherever you at.
The what do you mean by how much?
No, ni speeds kwa speed test.
The speeds.
Yeah.
Speeds zilikuwa ni 17 up, 17 down. It's not bad. Not bad. Najua for a hotel, eh? Alafu for a hotel na natumia hotel internet.
Yeah.
You know the way hotel internet is trash, eh? Nimekuwa on hotel internet hii time yote. Hotel internet inakuwaga trash.
Na hatuja kulose.
So hapo hamjani lose nacheki. So hapo naweza ambia watu jo, mtafikiria Sankara wamenilipa watu.
Kwani hakukuwa na dinner?
What? Wapi? Nishadishi kwenda huko wewe.
You know, you had grapes.
Nini wewe?
You had grapes for dinner. Sankara.
Zizi, I had dinner. Ni unajua dinner ya place kama hii they hawaweki chakula vile raya kama sisi tunataka. Sisi tunataka ujaze gunia jo. Acha tuone Mr. Yoda. Hakuna mtu amefanya. Josh, umeangalia speed zako? Mimi bado nangoja kusikia answer.
Eh, nimeangalia
Yeah. Ni ngapi up, ngapi down?
my download is 145 Mbps na download Na upload in 42.6.
Yeah, upload. Oh, okay. Wewe naka nini uko Minneapolis naka maybe, but hiyo ni wifi. Niko sure ukiwa kwa hao itakuwa better. But that's still good.
Yeah, niko nje.
Alafu Serone of course yuko Ujerumani na iko ndani ya keja.
Yeah.
So yeye anasema 600 down, 400 up. Ooh, damn.
What?
Shit.
That means uploading hiyo inamaanisha kuupload iko nini would take around 6 minutes. Kwa sisi waga 40 up na 40 up.
Damn.
Inakuwaga fiti.
Hiyo ni ile just shoot post.
Yeah, 40 up.
Shoot post, shoot post.
Yeah. Cause 40 up nini inakuwaga around 1 hour kuupload.
Yeah. Net,
Like a whole iko nini episode takes around 1 hour, like 1 hour for 1 hour. So that means that 400 up. Oof. Damn, that would be sweet.
Naangalia za hapa.
Like 6 minutes.
yeah.
Ushajitoa.
Net inakuwaga fairly stable, but though akona some
Wacha How expensive? Because you
si expensive ni how much do I pay? €66. Hiyo ni how much?
Oh, €66. That's not bad.
Euro.
66 times around 150.
But sasa hii ni vile
Even if we are to work with 150,
yeah, hii ni vile nilipata, hii ni vile
that's 10K. 10K for 600 MB. Ooh.
hii nilipata the building I moved to ilikuwa na just one provider, but kuna provider wa Vodafone which I'm planning to migrate to, wanakuwa na 1000 Mbps which I actually don't need, but ni they are quite cheap. You pay €40. Down €40 alafu up hiyo 1000 down Alafu up, hata kama ni tuseme ni half, itakuwa 500.
Mimi sasa Yoda ameamua kutukumbusha jo yuko nini? Yuko Northern Ireland jo, ni vita tupu tupu tupu.
Yani single.
So inaitwa nini?
Hiyo
Serone, mi kitu moja funny na mimi, the same way musemaga you can never have a TV that's too big, I don't think you can never have speeds that are too high.
yeah.
So for example, na nini mushinda nikiona like wase review TVs au shinda wakisema kitu ingine, that if you've never used a 4K Blu-ray player on your TV, then you've never watched 4K.
Yeah.
And that shit messes with my head. Like I'm looking forward to, mpaka siku hizi nikiwatch movies here, ne? Muwatch nikisema tunaga nikuwaga na Blu-ray player ya 1080.
Aha.
Nataka saa Blu-ray player ya 4K.
Yeah, nakumbuka hata ulikuwa na Inglourious Basterds, sijui zile movies on Blu-ray, yeah.
Yeah. So nataka Blu-ray player 4K ndio niruke hiyo step.
Sasa for mimi
So nikiwa na 1,000 a GB, 1 GB up, 1 GB down, up, that means I can stream something at like the way it's intended, unajua, like at very high bit rate and everything.
like the TV niko nayo, it can stream 4K and all that, but probably because I'm not into, yeah, media and stuff, so mi nikiwatchigi na watchigi tu iko naonanga tu iko tu fine.
Oh, streaming.
Like you know
Iko nini?
Yeah, najua, najua.
the it is like one of the differences and stuff, sionangi, and probably I should start doing that more often. But sasa the one thing yenye inakuanga
Zizi, usijistress kama unaenjoy kitu, kama unaenjoy kitu na nini.
mimi sasa kitu nimependa ni muziki, ngoma. Ah, like just listening to good music ni ensure like ina stream fiti and all that. Ah, that does it for me. Yeah. Na of course
Mwaf, sisi wenye tuna idea tunaangalia, sisi wenye tuna idea tunaangalia maybe bei na sijui maybe bei tu.
Oh,
kama iko clear.
Mi sijui, mi niliona tu, mi nilisikia tu bei na nika kitu yenye labda nilielewa ni Wi-Fi 6 sijui ama kitu kama hiyo. So hiyo tu nikasema okay sawa.
oh, okay, mko na Wi-Fi 6.
Oh, by the way, before
Okay. But
So hiyo
hata before nisahau kitu funny. Watu dhani, especially in terms of technology, watu dhani like Germany iko very far ahead. Ni kama kuna generation iliblunder mahali juu hata kupata places ziko na fiber ni tricks.
Oh, yeah.
Saizi ndo wana implement fiber. Yeah. Fiber ilifika Kenya before ifike hapa.
Oh,
Okay.
damn, okay. I think huko saa tunafikiriaga juu ya magari. 'Cause ikikuja tu magari, Porsche, VW, Audi, Benz, BMW.
Mostly, but when it comes to
Maendeleo.
Yeah, I think
Magari nazo wako nazo ziko fine. Alafu the other thing yenye especially the first kitu 2-3 years before ushike rada ni bureaucracy.
yeah.
Kila kitu ni barua. When was the last time uliandika barua ukatuma kwa post office?
Yeah, okay. Hiyo sikuwa najua.
Yeah. Yeah, huku
Mwafu, lakini si Kenya iko mbele internet. Juu I think iko top 5 juu ya
Kenya inadu well.
ule Bitange.
By the way,
Bitange Ndemo.
Ule Bitange alisort hiyo kitu.
Yes.
unaona msee ka Bitange Ndemo, those are the kind of people we needed in leadership, by the way. Mtu anaona future, but sasa ukikuja,
I think iko mbele ya Australia hata.
yeah, we actually doing well.
Better than Australia probably.
I think with nini, mi ukicheki hata nikibonga juu ya internet ya Kenya, my only criticism ya Safaricom ni the speeds we were getting 6 years ago are the same speeds we are getting now. Lakini sijai complain juu ya nini, 'cause internet iko, shida ni speeds, like zile speeds uko unatupatia 6 years ago. 'Cause I remember like vile, 'cause Zuku was one of the first people kuingia kwa hii market. So Zuku alituanzishiaga na 8 MB. So ilikuwa Safaricom WiMAX. Safaricom WiMAX used to be 2 MB speeds. Alafu Safaricom WiMAX ikakuwa replaced na Zuku. Zuku ilikuwa 8 MB. Then Zuku in less than 4 years tulikuwa tumetoka from 8 MB tumefika mpaka 50, walikuwa nauza 50, 100 na whatever 250.
50.
Safaricom walianza na 10, walianza na 5, 10, 20, 40, 80. Out of all those wamechange 80 to 100. The rest wametuachia tu hapo for 6 years. Hiyo ndio kitu inani stress 'cause hapana.
Okay, I used to work back and sometime back nilikuwa na work Safaricom.
So I can give more context on what. So when Zuku was still a thing, because I remember ile time nilikuwa naishi Muthaiga, I used to subscribe to them. So when Zuku was still a thing, so Bob Collymore alikuwa hapo, ana the one thing we miss about the leadership ya Bob Collymore, huo jamaa alikuwa strategic, like he could see, ni kama alikuwa anaona future, na ni msee akwenda hata uni, my friend. Like alikuwa na all the right, like alikuwa amesurroundiwa na the right people, na get ku make the strategies and everything, ameempower team yake to do the right thing. So that's why hiyo time the key thing ilikuwa nini? Zuku is in the market na wamepata, and since we are the providers wa tech now we have the most clients, what do we need to get into this space? Yeah, fiber. Waliingia kwa fiber na pupa, my friend. Like, yeah, they pumped in money, unaget? They pumped in a lot of billions. It was actually a worthwhile project. Hadi fiber by then inakuanga Kisii. Funny thing. Inakuanga Kisii.
Yeah, hata Kisumu.
Yes, yeah.
Iko Kisumu, iko places mob sana.
Like wali pump do. Wali pump do. But now what happened after sasa Bob, no, sorry, Bob alipass and of course change of leadership. So strategy ikachange ikakuwa different. Saizi what numbers do we need? Saizi we need to bring more numbers in terms of M-Pesa. We need to bring more numbers in terms of calls, voice na data. Hiyo ndio kitu penye. So internet, as much as iko, it's not well, kuna quick, there's something in business inaitwanga ni cap ile, like the difference from what you get as a profit versus the amount you pay to the vendors, unaget? Hai make sense to put more money into it. So that's what is happening in that space, unaget? So they've spent hizo so much.
Wacha try Baldi.
Yeah.
Wacha try Baldi tena, unasikika?
Sorry?
Acha tuone kama atasikika.
Yes, sasa nawasikia fiti.
Oh, niaje buda, uko area gani?
Niko Baltimore.
Oh, uko The Wire.
Niko huko kwa The Wire, huko ndio niko.
Oh, umekuwa huko miaka ngapi?
Niko hapa kutoka 20 2012.
Oh, okay. Iko aje hiyo place?
Hii place iko fiti, wacha niseme hivyo.
Oh, but
In comparison to
zile ma projects walishoot The Wire inakuwaga far from place unaishi?
zile?
Hizo manini ma slums walishoot The Wire ni far na place unaishi?
Actually mahali napoa ni kama 5 miles kutoka hapa.
Yeah. Na kuna watu wanaishi hapo ama?
Yeah, juu Actually some of them hata zilishapigwa gentrification. Kuna neighborhoods ukienda zilikuwa kwa The Wire, sahii ukienda hapo ni Jews wanaishi. Like ime come up, zimepigwa refurb, zimekuwa safi, but area zingine bado actually zingine zimechapa sasa kuliko vile zilikuwa kwa The Wire.
Vitu safi safi.
So ina depend side gani umeenda. But hiyo yenye ilikuwa ina feature sana hiyo Park Heights.
Oh, 'cause hiyo place nikienda.
Park Heights iko like literally 5 miles kutoka hapa. Park Heights bado ni Park Heights, iko tu vile ilikuwa. Huko ni ile kitu tunasemanga Thug Rock, huko ni Ngetaland.
Okay. Yeah, ni Thug Road.
Huko ni Diambo, eh. Ah, huko ni Thug Rock, noma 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 huko.
Hebu by then nahitaji hiyo merch inifikie hapa.
Okay.
I'll send someone to buy it for me. Bring it here.
Wazi wazi. Wacha tubonge na Mr. the producer extraordinaire. Eriko, ni aje? Eriko acha ninijo?
Vipi vipi, mko poa?
Eh, tuko poa.
Si tuko poa, how about you?
Wewe unaendeleaje?
Niko fiti. Actually, nimejump in tu juu ya one thing.
Yeah.
Hiyo story ya mic yenye story ya sound.
Aha.
Hiyo road the road inakwanga more of like a one directional, hiyo mic mkono, actually it's like a one directional mic.
Okay.
This one.
And inataka msee ako na voice.
Yeah, inataka mtu ako na voice. So ukiwa low hauwezi sikika cause si
Okay. Internet yangu ndio imeenda Kajitombe ama ni internet ya kila mtu? Kwa saizi nimenotice kila mtu anaanza ku
Jo, mi nakusikia poa.
Mimi
acha ni
Eriko internet, Eriko internet yako iko Kajitombe je, iko
nakusikia pia.
Akirudi mwambie confirm ile story ya mlikuwa mnaongea ya Bosco na jamaa wake.
connection.
Yeah.
Unanipata?
So
Ha.
So
anza tena.
I think unachikia mic, it's more of like a one directional mic. So inataka msee mwenye ukiongea nayo inafaa kuwa closer na ukuwe na bass, ah?
Okay.
As in ukuwe msee anaweza ongea na hard. That's why utapatia hiyo noise itaisha. But ukiongea the normal conversation, juu kama mi anytime I was using that mic ilikuwa inafanya na hema. Unaona? But anytime I'm using this other mic niko sawa. But if I'm using that Rode, ilikuwa na hema. Mtu ka Dizo used to make it. Yeah, na akiongea nayo iko fiti sana. So I think for the guest, I think either you try and get another mic for the guests because unajua si utapata different guests.
Oh, okay. Oh, niwapatie
Wapatie
Zoom. 'Cause zile Zoom ilikuwa inawaka vipoa. Zoom, but Zoom still had the problem, but Zoom, yeah.
I
'Cause hiyo story imeni stress sana.
but yeah, although Rode is the best.
Like just trying to figure out hiyo.
Rode is the best mic for pod, but inataka not unless you get different type of inaitwaje?
Yeah, najua.
Let me check it for you. Inaitwa, kuna hiyo pod mic. Yeah, dynamic.
Yeah, kadogo.
Yeah, ako kadogo
Akadogo, eh? Yeah.
And
Wacha nitaona 'cause the next test that I wanted to do was the exact same mixer, but yani exact same model of your PodTrak P4, but a different one.
yeah.
Try the same mics with a different PodTrak P4. If the noise is still there, then I'll know that maybe si mixer. 'Cause unajua the reason nafikiria inaweza kuwa pia ni mixer ni kuna kitu fulani kwa TV zinaitangwa panel lottery, where unaweza enda kwa place kubuy TV, mi niende the same place, wo buy to buy the exact same model, but yako ikuwe poa na yangu ni mbaya. So naitaga panel lottery. So I think even with gadgets there's panel lottery, there is ile there is lottery design, unaweza angukia mbaya. It's very rare but it happens, najua. So maybe niliangukia 'cause kuna time hiyo happen inakuwa ni channel fulani ni noisy, so utapata this time ni channel 2, this time ni channel 3.
But
So tumekuwa kuna time hatukuwa tunatumia hiyo ilikuwa channel 2 hatukuwa tunatumia, si ndio? At some point.
Yeah, tulikuwa tumeacha channel 2. Na tukaanza kuitumia because ili after grounding, we did grounding when we moved to the new studio. Channel 2, suddenly everything went silent. But ni vile tulikuwa tunawaambia after the floods, we've been receiving a lot of feedbacks, especially kwa hiyo nini ya nani ya Robert Alai.
When worst come to worst, check pia
From that, yeah. Ati?
Ati what's come to us?
Check cable pia. Hiyo nini, cable ya mic. Hizo pia zinakuanga na
Hizo macable nilizinunua unakaa Ian,
XLR. These ones, is it change? Yeah.
nilizinunua kama heavy duty kutoka nini?
Nata, yeah.
Nilizinunua heavy duty, but kuna somehow I always believe it's something to do with wiring ya power hiyo place niko, 'cause I remember tukienda Willis Otieno, unaka Willis, vile tulienda ku interview Willis the lawyer, that place was quiet.
Because actually today, yeah.
I remember your mix haikuwa na any noise. So yeah, so I know it's something to do with
Because even now, the fact that uko higher ground, can hear shit.
Mwaf, hiyo story
Zimba nachiki
Lakini mwafu, hebu acha nikuulize,
No,
ni channel moja.
ni channel moja.
kila kitu yako
With one channel nakusikia tu poa.
Mwaf, hiyo story
Evans nini?
ina come back to TV.
unasema ya ni stima. Hiyo story unasema ni stima, ni stima.
Sa kitu funny ni I think network yangu ni mbaya 'cause nyi wote nawasikia mkikatakata, but mi sikati, so I don't know. Like I don't know, nimetoka kusikia nani Evans akikata. Evans, uko unasema?
Nilikuwa nasema like, kuna kitu umemention about TV, so ndo na realize kila kitu yako like inaenda mbali alafu inarudi back to TV eventually. Yani wewe na ma TV, yani hadi unaweza ona pizza like kusema, hey, hii pizza inakaa tamu, lakini ukicheki kwa OLED, yani lazima tu urudi kwa TV. Hey, you guy.
OLED buda, OLED jo. OLED ni mambo baya.
Ni mjaluo na gadget.
But sa unaona vile wewe uko na TV, mi niko hivyo na computing power.
Yeah.
So mi computing power inani obsess your design.
Yeah.
Like I want to have, like now at work na deal na some of like your computer ilikuwa ranked among the most two, ilikuwa top 200 in the most powerful computers in the world. Ni AI cluster fulani iko huko Germany, really powerful. Unapata petabytes of RAM. So to me hizo ndio vitu zina set soul yangu on fire. Like hey, naweza chukua hii kitu ni run on a very powerful computer. But for you sasa naona ni TV yani. Yani wewe. But ni poa hiyo passion manze, respect.
Yeah bana ni.
Yeah.
I mean inakuwaga si hata TV peke yake, ni gadgets just like in general electronics, but sasa entertainment, so headphones, apart from headphones, vitu hata kama microphones, like hii mic kabla nikam kuiaccept ilikuwa inaniudhi sana, but saizi nimeanza kuaccept limitations zake.
Electronics, yeah.
Of course sound, so like kejani ukikuja utapata kuna majuzi, I think nilikuwa na watch jana, msee alikuwa anabonga juu ya the way people nowadays don't enjoy music the way it's intended to. So utapata msee anasikiza ngoma na haina bass and he's okay with it. Mimi waga lazima jo bass, like kila kitu lazima. So something must kill a man.
M3 nakupeleka je?
Kuna watu wanapenda mandai ati
M3
M3, oh, hey, iko poa, iko poa, iko poa.
iko poa.
Cause especially 1080p, hii kitu ina disrespect 1080p. 1080p 1 hour, the maximum nishatumia ni 7 minutes. I'm like fuck. Kurender like 1 hour of 1080p. 4K ndio inanipeleka gapo between 28 to, yani between 25 to 30 minutes for 4K. But 1080p ni disrespect, inachapwa kofi. But unajua 1080p ya hii podcast pia si complicated sana, but still it's a really good machine. Hiyo siwezi complain. Hata hii ni kamera yake natumia, si unajua hivyo? Like na kamera yake si unacheki ni poa kushinda kamera ya Ian ya phone.
Ah, yeah, nice.
Na ni Sankara dude.
Yeah, so it's crazy. It's
Ni location.
Ni you got.
Yeah, ni location, eh?
Okay, ni location.
Yeah. So nini, yeah, imeni surprise.
Yeah.
Kitu ilini surprise kabisa. Na hata jana tukiwa na Ian nakuangalia jana nikiwasha kamera nikikwambia like, buda, cheki kamera like kamera yake iko poa sana.
Yeah, tukitest. Ko like damn. Yeah. Na tuko tumewasha lights za studio. It was just one.
So it has a kuna very interesting camera. So that's one thing ile nime find out.
Yeah.
So yeah. So hii internet imeanza kudrag, nimeanza kuona wase wengi wako, juu kama hata Eriko hatujamsikia clearly. Eriko nitakudungia tu tubonge hii story, try kunichanua and try kuona a few things that I can change here and there and see. The other thing would be to use this, like kila guest akuwe na hii ikuwe kama backup, ile hii ingine isipokuwa poa, but hizi na feel ni kama hazijafika bei, ni kama sana ni DJI, and hizo ma DJI wage expect, wow.
And sawa, juu hata
Wow. Hizo vitu ni expect.
Na Eriko ako wapi?
ina misbehave.
Eriko ako Kenya? Mimi naona akiwa brighter than.
Yuko Kenya, yuko Kenya. Huyu msee. Si ni lighting ya keja hii ama ina?
Niko kwa nyumba.
Yuko kwa keja.
Okay.
Ni vile si unajua ni msee amefanya hizi vitu zetu, so anajua
Niletinga tu.
Ni mse extraordinaire.
kujiposition.
Unajua mimi na Mwaf ndo wadaka hapa, so you have to brighten the
Wacha
Ah, okay.
Yes.
Okay, dark times.
Melanin imeshika kushika.
Dark times.
Yeah, man,
guys, baadaye.
like saizi niko sort. Kuna time Ian alikuwa ananienjoyigi juu ya darkness. Ian saizi unajua tukiwa studio nikiwa too dark, nawasha hii ring light saizi na naiangalia ina light face mbaya.
Yeah, una ring the alarm, eh?
So yeah, na ring the nini.
Okay.
So I think ni time yetu ya kuishia Kajito. Wacha try kuona kama Yoda atasikika tu. Saizi kila internet ya kila mtu imeanza kukata, so I know it's on my side now.
Yoda, ni aje?
Naje Mwafa, habari zenu?
Poa yo,
Tuko poa, tuko poa. Northern Ireland kuko aje?
tuko Yoda.
Ah, iko fresh, iko fresh. Bro, ni imekuwa quite a while, it's been a minute sija join live. Naona ninio nani nitaje legend without portfolio ako mali pengine, wewe uko kwingine. Kwani mlibebwa na
With the portfolio.
Azi ni leo.
mafloods nini?
Ni leo peke yake nimeamua kumove to higher ground jo.
Oh.
Ni leo peke yake. Uone vile najiita Sankara dude leo.
Ati haya
As in
Leo tuko area ya
ground.
tumetrade places.
Sankara.
Mwafa ako constituency yangu, niko kwa yake.
Yaani ulibebwa na maji ukapelekwa huko.
Yeah, Ian anajitetea hivyo. Ian yuko makaburini Lang'ata, mi niko Westlands, soft life.
Bro, nasikia makaburini kuna some bones zimepatikana in Royal Park. Hiyo estate inakuanga hapo karibu
Ah,
na hiyo Lang'ata nini, nimesikia kuna some families wamecheki bones bana.
in the closet.
Anaamkia asubuhi imeflood sana.
I wouldn't be surprised. The rains are crazy. The rains are crazy. And nile level, the rains have been so crazy that hata huwezi blame the dead for trying to escape.
Yeah.
Like, imekuwa mbaya, imekuwa mbaya.
Eh, mazee.
Juu kama unaishi Ronga, possibility ya kukuwa na warthog kama pet.
So sasa ile kitu mbaya ni unakuta places zingine kama Garissa wanasuffer while haijarain huko actually, by the way.
Ah, flash floods, yeah.
Yeah.
The rains have not been there, but like basically every place imeflood, yani watu wamekuwa displaced, watu wamekufa. So sijui ni climate change ama nini, but it's bad, man. Good to be back mazee, nimefurahi kwa cheki.
Yes, si tumekuwa I think the last time tulikuona ulikuwa kwa train ukienda home, I think. Nakumbuka hiyo siku
So nilikuwa na join ile anniversary yenu, well, si anniversary but sijui tuhitaji ile 100K nilikuwa that week. Then from then I think sija get nafasi ya kujoin, but good to be back, bro. Now that unasikia mkiongelea mambo na TV before muende Kajitombe, kuna hii nini hizi nitoaje projector.
Yeah.
How do you see these projectors zinatumika nyumbani as TV? Would you recommend kitu kama hiyo, mtu opt for that?
Projector unajua hizo lamp huwaga na life, eh? Ziko na hours. So I'd recommend it as something for unajua ile weekend una watch a very big whatever, but every day no, si sustainable. Like in one year itakuwa imeisha because they have like 4000 hours.
Oh,
Waga like hizo malamp hours za nini hazikuwagi mob. Wacha niangalie lamp hours za projector, hazikuwagi mob hivyo.
okay. Oh.
So if what is look, between 2000 to 5000 hours, alafu yeah, so this is itakuwa nini, itakuwa hard sana like if you're using it every day.
Nilikuwa nacheki Amazon. Na how is the quality, yani quality picture yake, yani iko ni kitu ambaye mtu yani iko poa ama?
Projector ina depend, like for affordable projectors kutakuwa na za nitangwa ni Nebula ni za Anker. Anker are really good, like they do some great engineering, yeah? So Nebula itakuwa affordable and nini, but now if you go LG, oof, now that's the price of a TV.
Okay.
LG ni unless wewe ni government official and you are supplying fertilizer, I would not advise you kwenda akina LG. But kama wewe ni government official buda na umekuwa ukisupply fertilizer, ay, chukua LG. LG wako na ingine kali kabisa, like it's really small, but
Oh. Ni how much hivi? Yani
Your LG ni $1300, nacheki, but Nebula from $300 unapata.
oh, okay.
Unacheki tofauti, yeah?
Unajua the reason I'm asking ni nime realize because ukiwa huku sometimes you do move cities.
But hiyo
Having a projector, it will be easier to move. Yani if you're relocating ama una change, it's easier to move yani basically.
Oh, okay, makes sense. If you're not a person who watches every day, like you're, then yes.
Yeah.
Kama wewe ni msee unaweza consume content on a laptop and enjoy, because mi nikiconsume content on a laptop, I tolerate it, I don't enjoy it. Ni ile like, yes, I have to use this device, so mi prefer kuwatch nini, so projector does not make sense to me.
No.
Lakini mtu anatumia Projector like maybe the whole the weekend you want to watch a movie, you want to whatever, then it's going to work for you. Unaona?
Oh, yeah, that makes
Yeah,
Yoda,
sense.
'cause
umepotea, uko na habari ulitumiwa kama example kwa episode moja hapa.
Eh, gani bana, nilikuwa nikiwatch. Gani?
Ona wewe, ona hizi vitu. Wewe inaonekana uone hizi vitu.
Naonanga bro, mi naonanga sana sana weekend update, weekend update
Tulikuwa tunabonga juu ya nini?
I think ilikuwa Dag Mutai, ilikuwa Dag ama ilikuwa nani?
na once.
Oh, yeah, Yoda, I think
I think ilikuwa Dag. Hii ya pili. Mambo yake ya mapenzi.
tulikuwa tunabonga juu ile mambo ya mapenzi, kwa tunasema vile kuna time ushatuambia ati mtu kasirika nikakataa. Nikisema no, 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 you should never love someone.
That thing has been surpassed by events.
Oh, ilikuwa ni Yoda eh.
You cannot convince me about love.
Yeah.
I will never trust love again. Unajuanga ile kitu Kibe anatumianga kuwhip mtu.
Wacheki like
So after hiyo chat yetu yani events happened that nini sasa I'm in the same line na ile thinking yenu yani.
Yeah, so Yeah, ile huwezi penda mtu kushinda kujishinda.
Finally.
Unajua?
Haiwezekani.
Usipende mtu kujishinda 'cause hiyo itafanya utajiumiza ama utamuumiza. But yeah.
Yeah, love thyself yani.
So hey, but
Rakas anasemanga.
poleni. Mi on my side internet kila mtu inakata, so I think ni internet yangu nimeanza kwenda kajitombe. So I think for leo tukiwa hepa mapema hamwezi complain, si ndio? Si saizi nikisema tuende Kajitombe, huyu Tom Smose jo ametujoin late because I think it's time to go to Kajitombe. But before that, let me try out something. Let me join na hotspot ya phone yangu nione if that's going to help the connection.
Lakini Ian pia ako dark kiasi.
Then maybe
Sidhani kama ako higher ground. Nadhani ako kwa shimo or something.
No, ni hiyo phone mwafa na tap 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 hapo ndio si hutumia.
Oh.
Hiyo ndio si hutumia.
Oh.
So natumia phone iko lower ground.
Uko Kabete Shire ama?
No, niko studio was the other side of the wall. The other side of the wall.
Ah, mko place moja?
Z. Mimi niko studio.
Oh, okay. Okay.
Mwafa ko higher ground. But different side of the wall.
Oh.
Si mnajua kuna ile side waga painted.
Oh yeah. Oh yeah.
So niko different.
So lighting haiko okay, nimeelewa.
Yeah.
Acha nione kama
Nasikia huko kumeflood mbaya. Hata South C, hizo area za Nairobi West nasikia ni ngori pia. Okay.
No, like vile nimesema about hizo floods ni watu wanapata like their challenges zenye wanapata na floods. Walikuwa wamezoea they're in good places, they don't flood as much. So ni vitu tumekam like Mai Mahiu, mi sijaisikia any place kama hiyo. Of course nimesikia about Narok, but every day unapata new places.
But zote zinakwanga na
So kuna hizo uncertainty na where it's going to be worse.
bro, ukijua
So hujui.
hii ni floods ni mbaya, watu wa nini Mathare Valley kwa Dudo Funea wamecomplain.
Yeah.
Uko nao wasee wamecomplain, ujue ni kubaya msee. Juu huko hivyo floods zinakuanga tu normal, so ni kama wamezoea kiasi, but saizi inaonekana vile ni mbaya sana. The situation iko pale yani.
Yeah. No, zinakuanga, but saizi ziko extreme. Ziko extreme, yeah.
Alafu madoo wako hapo wako kasi.
Yeah, 'cause actually kitu ni notice area za Parklands, High Ridge, Parklands na High Ridge zimeanza kuflood, na kitambo they didn't used to do that, 'cause sahii unaweza unapata, so unajua watu wana go up, kuna zile estate za kitambo, like normal residentials, watu wase wamekuwa kibaya, alafu wana move to places interior kiasi.
Oh.
So wakibring up hizo nini, hakuna drainage poa, so unapata area za Mathenge, Museum Hill hapo huko.
So una
So yeah, hizo floods zina, yeah.
agree hii ni extraordinary, yani floods basically ni vitu ambazo hata kama gava ingekuwa imejipanga bado ingekuwa overrun ama?
Of course, of course. Yeah, ingekuwa overrun. What they could have invested on ni response, 'cause floods huwezi jua ni wapi zita nini, 'cause ni response. So wange equip counties Sana sana zenye yeah.
So unafikiria hii story nani Madoo anafanya, anachoma ama anafanya kazi nzuri?
No, hachomi, cause unajua media ina, kama wasee, kama like tuseme, of course the first day we had Wamatangi, Kihika and of course Rigathi was there na wali assess the situation. They were on ground, sisi hatukuwa, and they saw what was happening, so walienda hapo wakaassess what was happening, wakaangalia, and of course what to follow ni rescue. Kukiwa na disaster yoyote, I'm sure hata wakiplan for this kind of response, hata tuseme watu wa Red Cross wanajuanga they are going to rescue people who are alive and they're going to retrieve people wenye wamepass. So they must have all that machinery to rescue people and to retrieve people because it's a disaster. Si ati wasi walikuwa wameenda bash wakachelewa and then wanafaa kurudishwa home.
And disaster response basically.
So exactly. And sisi, we do not have those equipments. Sisi kama raia za kawaida za kuretrieve bodies, hatuna equipment za, we don't have those long ropes za wasee tu kucross to the other side of the road, ama kuvuka place yenye iko na maji mob ndio. We don't have those equipment, so government ndio iko nazo, na pia they can also communicate to these partners like Red Cross and whatever. So when Larry ana expose what's happening on the ground, of which ye anafuata 101 ya journalism, ye anafaa kureport what's on ground, hafai kufabricate kitu. So akiongea the truth, inakaa ni kana tuchomea, of which tunachoma. Kama tunachoma, tunachoma. Watu wa Mai Mahiu wangekuwa nafaa ati hao ndio wako na majembe alafu wanatry kutafuta watu. That's the government that's supposed to do that.
Oh.
Yeah.
Lakini first responder.
For floods we can't do anything, but we're supposed to respond.
Yeah, floods. That makes sense.
Yeah.
Vile nilikuwa nimesema, internet yenyu imeanza kukata, so I guess ni time yetu ya kuhepa.
Hata oh juu hata mwafa, hata hatukuoni ukimove.
Poleni, poleni kama Yeah, ndio nakwambia, like internet imenini, so I think it's time to call it Gajitombe. Next week tutakuwa back in the studio, better internet, better everything. So but asanteni for hanging na sisi for, 'cause leo tumeanza tu, leo tatu kufanya inaitagwa nini ile, Ian? Leo tukufanya sijui whatever.
Ile montage.
Ile foreplay.
Yeah, tuliingia tu chap chap. Yeah, tuliingia tu chap chap.
Ah, hatukuwa pea foreplay.
So yeah,
We just went in.
yeah.
All right.
We just went in, man.
Poleni.
So yeah, but the internet right now unasikia tu it's just cutting, so that's the reason why let's cut it short, because mi ndo nilikuwa nimedo the session, si Ian alikuwa ameanzisha.
That is criminal.
Ian angekuwa ameanzisha, mi hata ningewahepa muendelee, ama niwahepe, mi najua naweza wahepa muendelee. But yeah, so tupatane next week kama kawaida, si ndio?
Yeah.
So vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?
Iko nini.
Iko nini?
Iko nini.